Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, lakini vile vile na mambo ya uhifadhi katika ardhi ya Tanzania. Hii ndio kauli mbiu iliyobebwa na maonesho haya ya 28 ya kilimo kwa mwaka 2020 na 22. Miongoni mwa taasisi ambazo zinashiriki kinaba ubaga katika maonesho haya ndani ya jiji la Arusha ni Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini Tanzania kwa maana ya TAWA.
TAWA na Nane Nane ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha, kwa sababu sekta ya kilimo na sekta hizi za uhifadhi ni sekta ambazo ziko katika, ni sekta ambazo huwezi kuzitenganisha. Kilimo kiko katika mnyororo ule wa kuunganisha sekta ya utalii, kwa sababu sekta ya utalii ina kwa namna moja au nyingine inategemea pia uwepo wa wakulima, na wakulima pia wanategemea uwepo wa uhifadhi.
Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini Tanzania TAWA kanda ya kaskazini, Nane Nane mwaka 2020 na 22 mnaitazama kama fursa?
Yeah, kwetu tunaitazama kama fursa kwa sababu tuko hapa tunakutana na wadau mbalimbali. Lengo la kuwa hapa ni kutoa elimu kwa wadau kuhusu shughuli ambazo tunazifanya kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo sisi tunaona ni kichocheo au ni mlango wa kukutana na wadau wa aina mbalimbali katika sekta yetu. Kuna mambo mengi ambayo TAWA tunayafanya yanayowagusa moja kwa moja wadau ambao tunakutana nao katika eneo hili. Uhifadhi unaanzia kwa mwananchi wa kawaida kabisa. Pale mwananchi wa kawaida anapoelewa uhifadhi ni nini, hata sisi kazi yetu inakuwa rahisi. Lakini pia kwa sasa hivi kuna migogoro ya wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo tunakuwa karibu sana na wananchi. Maswali yamekuwa mengi kutoka kwa wadau hawa wakitaka kujua nini kifanyike inapotokea tatizo kama hilo, labda mnyama kama tembo ameingia kijijini au ameingia kwenye maeneo yao ya makazi, wafanye nini?
Ni shughuli zipi au ni hamasa ipi mnaitoa katika nyanja ya uwekezaji katika maeneo haya mnayasimamia? Tunaona mashamba ya wanyamapori au zoo yakianza kuchipua chipua na mengine yamekuwa maarufu sana, sitayataja kwa majina.
Kwa kweli Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori tunahusika pia na uwekezaji katika maeneo ya ufugaji wa wanyamapori kwenye maeneo binafsi. Ni eneo ambalo kama ulivyosema linakuja kwa kasi. Wananchi wamepata uelewa, wananchi wamehamasika, wanafika kwa wingi kwenye banda letu kuulizia ni hatua gani wafuate ili waweze kuanzisha maeneo ya ufugaji wa wanyamapori. Na sisi kama mamlaka ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia maeneo haya, tuko nao bega kwa bega kuhakikisha tunawapa zile mahitaji au tunawapa vile vigezo au tunawaelimisha namna ambavyo wanaweza wakaanzisha haya maeneo ya ufugaji.
Lakini kwa ujumla biashara ya uanzishaji wa haya mashamba ya binafsi mnaionaje? Kwa sababu inaongeza value yoyote katika eneo hili la utalii na kuongeza mapato?
Ni biashara ambayo inaongeza value katika eneo la uhifadhi na pia inachangia sana kuongeza mapato kwa sababu wenye kampuni au wanaomiliki haya maeneo wanafanya kazi zile kwa mujibu wa sheria, wanalipa kodi zote zinazostahili serikalini, lakini pia wanatoa ajira. Hakuna mtu anayefuga mnyama anakuwa naye peke yake, lazima atakuwa na msururu wa vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanyika kuendana na ile biashara. Kwa hiyo sisi tunaona ni faida, watu wengi wameajiriwa katika maeneo, lakini pia uhifadhi wa wanyamapori unakuwa ni endelevu.